Yes, shalom. Mungu akubariki asubuhi ya leo. Nataka ni share na wewe tena asubuhi ya leo umuhimu wa maombi. Ukisoma kwenye Mwanzo 18:17 maandiko yanasema Mungu akasema, je, nimfiche Ibrahim jambo ambalo ninataka kwenda kulifanya? Hii habari ni habari ya Mungu anataka kwenda kuangamiza Sodoma na Gomora. Wakati Mungu anataka kwenda kuangamiza Sodoma na Gomora, maandiko yanatuambia Mungu akapita kwa Ibrahim, kesi inafahamika. Ibrahimu alipoona wale malaika, maandiko yanatuambia akawapokea, walikuwa ni watu Ibrahimu akawapokea. Baada ya kuwapokea, akaenda akawapa sadaka, akaenda akachinja, akawapa wakala na kunywa. Baada ya kula na kunywa, wakati wanaondoka Mungu akaanza kumweleza Ibrahim mpango wake anaotaka kwenda kuufanya kule Sodoma na Gomora. Maandiko anatuambia Ibrahim akaanza kuomba, tunafahamu hii scenario, akaanza kuomba, akaomba kutoka watu 50, akatoka 20, akafika 10, akiomba kama wakipatikana wenye haki kwenye ule mji, Mungu hata angamiza ule mji. By the way, scenario tu kwamba inatuonyesha kwamba Ibrahim alikuwa ni muombaji, na ikafika point Mungu anasema, je, nimfiche Ibrahim jambo ambalo ninataka kwenda kulifanya? Watu wa Mungu, ukiwa ni muombaji kuna siri nyingi sana za maisha utazielewa. Kuna vitu vingi ambavyo vinakutesa, kuna mambo mengi yanatesa familia yako, kuna vitu vingi vinavyotesa jamii, taifa, mataifa. Vitu hivyo ni siri. Ukumbuke kwamba shetani anaoperate kwa siri. Kitu chochote kile ambacho hakijagundulika, hakijawa revealed, kitu hicho kitaendelea kutesa watu mpaka kitakapokuwa revealed. Ukiwa ni muombaji, kuna siri nyingi sana ambazo zinaweza zikaanza kufunuliwa kwenye maisha yako kwa kadri unavyoendelea kuomba, kwa kadri unavyoendelea kukaa kwenye maombi, kwa kadri unavyoendelea kujidhabiti, kwa kadri unavyoendelea kujidhabihu, kujiweka wakfu kwa ajili ya maombi, ni kadri hiyo hiyo utaendelea kufahamu vitu vingi. Narudia tena, kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikikutesa, haujui sababu yake ni nini, haujui chanzo chake ni nini, haujui mateso hayo yanatokana na nini. Kuna vitu vinatesa familia yako, kuna vitu vinakutesa kwenye ndoa, kuna vitu vinakutesa kwenye mahusiano, kuna vitu vinakusumbua kwenye uchumi, kuna vitu vinakutesa kwenye afya. Watu wa Mungu, kwa kadri utakavyozidi kukaa kwenye maombi, na watu wengi hawataki hili. Imetupaswa kumwomba Mungu siku zote, wala tusikate tamaa. Je, mtu wa kwenu amepatwa na matatizo na aombe. Yakobo anasema watu wengi hawataki kuomba. Watu wa Mungu, kwa kadri unavyozidi kukaa kwenye maombi, ni kadri hiyo hiyo utaendelea kufahamu vitu vingi. Kuna vitu macho yako yataendelea kufunguka, macho yako ya kiroho yatafunguka na utaendelea kufahamu vitu vingi sana. Mtu wa maombi ni rafiki wa Mungu. Rafiki wa Mungu ni muombaji. Kwa kadri unavyozidi kuomba, ni kadri hiyo hiyo unazidi kujisogeza kwa Mungu. Watu wa Mungu, kwa kadri unavyozidi kuomba ni kadri hiyo hiyo unazidi kujisogeza kwa Mungu. Maombi yanakufanya uwe mnyenyekevu. Kitu pekee kinachoweza kukuhambo, kinachoweza kukufanya uwe mnyenyekevu ni maombi. Muombaji yoyote yule kiroho anasomeka ni mnyenyekevu. Maandiko yanasema Mungu huwainua humble, huwainua wale watu walionyenyekea, watu waliopondeka na kuwaketisha pamoja na wakuu. Mungu huwainua wanyenyekevu. Watu wa Mungu, kitu pekee kitakachoweza kukunyenyekeza, kitu pekee kitakachoweza kutufunulia unyenyekevu wako ni kuwa muombaji. Muombaji ni mtu, maombi ni kitu ambacho kinafunua uhitaji wa mtu. Pale ambapo unaweza kuomba, maanake una uhitaji. Kwa hiyo siku zote jifunze kuwa muombaji. Wakati mwingine, nisikize kwa makini, wakati mwingine Mungu anaweza akachelewesha maombi, akachelewesha majibu ya waombaji wengi ili Mungu apime kama wanampenda kweli. Kwa hiyo ukiangalia waombaji wengi ambao wameanza kumuomba Mungu, ambao wameanza kumtafuta Mungu, ni kama kuna kuchelewa kwa matokeo, majibu yao, na kuchelewa huku hakusababishwi na shetani, kuchelewa huku hakusababishwi na roho. That is right kwamba tunaelewa kwamba roho zinaweza zikachelewesha maombi ya watu, na tunapata hii kesi kwenye Danieli. Danieli alipoomba ilimlazimu aende siku 21 zaidi Maombi yake yalikuwa yamecheleweshwa na principality. Principality ni roho zilizokuwa zinatawala lile eneo, na hii ni muhimu sana kwa watu wa nchi, watu wa mataifa kuombea nchi zao, kuombea mataifa yao. Manake wakati mwingine maamuzi ya viongozi yanaamuliwa na zile principality zilizokaa kwenye hilo anga la hilo eneo. Maamuzi yanayochukuliwa na viongozi yanaamuliwa na principality zilizokaa kwenye hilo anga la eneo. Watu wa Mungu, wakati mwingine kuna roho zinaweza zikazuia majibu ya watu, lakini wakati mwingine Mungu anaweza akazuia, akachelewesha majibu yako kabisa, ukaomba kwa muda mrefu ili Mungu aone passion yako, aone patient yako, aone subira yako, aone kama unampenda. Njia mojawapo ambayo Mungu anaweza akatumia kupima upendo wake kwako ni kwa kupitia sadaka. Utoaji ni njia ambayo inafunua upendo wa mtu kwa Mungu, lakini njia ya pili ni pale ambapo utaendelea kuendelea kumuomba Mungu na kumwamini Mungu hata kama amechelewa kukujibu. Wakristo wengi Mungu anapochelewa kuwajibu wanashindwa kuendelea kuomba, na jambo hili linafunua kwamba wao wanamtafuta Mungu kwa sababu ya vitu na sio kwa sababu ya Mungu. Watu wa Mungu, ifike mahali uombe sio kwa ajili ya vitu, bali omba kwa ajili ya Mungu. Wao wamjuao Mungu wao, kuna kuomba kumjua Mungu. Wakati mwingine watu wa Mungu, nilisema maombi mazuri, maombi yanayojibiwa sio yale maombi ya kwamba unaomba Mungu nipe, Mungu nipe, Mungu nipe. Watu wa Mungu, hatima sio vile vitu tunavyopokea, vile vitu vinavyokuja kwetu. Hatima ni vile vitu tunavyotoa. Ifike mahali uombe maombi ya kimkakati. Mungu nipe kitu fulani kwa ajili ya kitu fulani, nipe pesa kwa ajili ya ufalme, nipe pesa kwa ajili ya kazi yako, nipe mume kwa ajili ya kusudi lako, nipe hiki. Vile vitu vinavyotoka kwenye maisha yetu ndio kusudi. Kusudi kama maisha yatakuwa ni vile vitu vinavyokuja kwako tu, then umekuwa limited kimaisha. Kwa hiyo wakati mwingine jifunze kuomba sio kwa ajili ya vitu kuja kwako tu. Onyesha na sababu kwa nini unataka hivyo vitu vije kwako. Nitakubariki ili uwe baraka. Mwambie Mungu nibariki ili niwe baraka kwa ajili ya watu wengine. Jifunze kukaa kwenye maombi wakati wote. Muombaji ni mtu mwenye vitu vingi vya kuombea. Watu wa Mungu, sio mahusiano tu unahitaji kuombea. Kuna wakati mwingine unahitaji kuomba ulinzi, sio kwa ajili yako, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya watumishi, kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya familia yako. Wewe siku zote umekuwa unaomba Mungu nipe mahusiano, nipe mahusiano. Hata malaika wako akija, yule malaika wa maombi akija, haoni hayo maombi yakibadilika. Wewe siku zote ni mahusiano, ni mahusiano, ni mahusiano. Watu wa Mungu, ifike mahali uchange hizo prayer point. Ifike mahali pia Mungu akuamini kuwa intercessor. Jifunze kuwa muombaji ili uwe rafiki wa Mungu, ili ufunuliwe siri za Mungu. Watu wa Mungu, wakati mwingine kuna sehemu za maisha ambapo tukiwa hapo, kuna vitu katika maisha yetu tukivipata tunafanikiwa. Hizo sehemu za maisha na hivyo vitu hatutavipata wala hatutaweza kuwa hapo mpaka tutakapoweza kuwa waombaji. That means kuna sehemu tu unaweza ukawa direct, ukaelekezwa na Roho kwenda hapo ukafanikiwa kama tu utakuwa ni muombaji. Kuna vitu unaweza ukaanza kuvifanya ambavyo umeelekezwa na Roho. The moment utakapoanza kufanya vitu hivyo ukaanza kufanikiwa kama umeelekezwa na Roho, hiyo haitokei mpaka utakapokuwa muombaji. Jifunze kuwa muombaji. Tumia muda wako mwingi kuomba. Amka majira usiku uombe. Mungu akubariki sana. Nisaidie kushare hii na wengine, itawasaidia wengine. Shalom, God bless you.